ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
يا ذا الأسماء الحسنى، يا خالقنا غفرانا، نسألك وأنت الأسمى، نأمل عفوك سبحانا.
يا خالقنا يا رب، لعبيدك أنر الدرب. يا خالقنا يا رب، لعبيدك أنر الدرب، واملأ عالمنا الحب. يا ذا الأسماء الحسنى، يا خالقنا سبحانك. الله التواب الإله الوهاب الرب القريب الطيب المجيب الرقيب الحسيب، يا رب المقيت الوارث السبحان.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاه. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور المحدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من النار. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma kipenzi chetu mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni nikiwa wa mwanzo kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, kwa msaada wake Allah subhanahu wa ta'ala, fi hadha alwaqti almubarak, katika wakati huu ambao uliokuwa na baraka na muda huu uliokuwa mfupi, tutaishi kwa kipindi hiki kwa msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa hutuba yetu ya leo kuangalia wasia ambazo Allah subhanahu wa ta'ala alizokuwa ametuhusia umma huu, na wasia ambazo Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alitupa wasia umma wake. Wasia, ndugu zangu katika iman, Tulizopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni wasia mbalimbali ambayo kila Muislamu atakaposhikamana na wasia huu inakuwa ni sababu ya kufaulu katika maisha ya ulimwengu na maisha ya akhira biidhnillah. Ndugu zangu katika imani, na yule ambaye hatokubali na hatokuwa makini kufuata muongozo wa wasia huu inakuwa ni sababu ya kutokufaulu katika maisha ya ulimwengu na mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni jukumu letu sote kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie thabata kuweza kutekeleza wasia hizi. Ndugu zangu katika imani, miongoni mwa wasia ambao tunaoishi nao na miongoni mwa wasia ambao leo imetufanya kuwa katika hali hii ya saumu ni wasia aliyoutaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, walaqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Allah anasema kwa hakika aliwapa wasia wale ambao waliopewa kitabu kabla yako ewe Muhammad sallallahu alayhi wasallam, katika umma ambazo zilizokuwa zimetangulia. Wasia ule ambao uliopewa umma zilizokuwa zimetangulia ndo wasia ule ambao tunaokupa umma wako, anittaqullaha, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, kila Muislamu anatakiwa aukamate wasia huu kwa magego, kwa sababu ndiyo sababu ya kufaulu na kuokoka katika adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, mmefahamu ucha Mungu ni kufanya yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyokuwa amekuelekeza uyafanye na kuacha yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyokataza usiyafanye. Yule ambaye atakaishi kwa mwenendo huu na kufuata wasia huu anakuwa anafaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kuna nyenzo ambazo Muislamu anakuwa anazifanya inakuwa sio sababu ya matendo yake kutokuwa mcha Mungu. Ndugu zangu katika imani, anatuambia Allah subhanahu wa ta'ala, laisa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal-maghrib walakinna albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin. Allah anasema laisa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib, bado haijafikia wema wa mtu kuwa ni mcha Mungu pale ambapo atakapoelekea kumwamini Allah subhanahu wa laisa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib, bado haujafikia mtu kuwa ni mcha Mungu kuelekeza nyuso zake mashariki na magharibi. Walakinna albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin, lakini ucha Mungu ni mtu kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na kuamini siku ya mwisho. Kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala yatadhamman bi arba'ati al-umur, kumwamini Allah peke yake inafungamana na mambo manne yaliyokuwa muhimu. Al-iman bi wujudillah, kuamini kwamba Allah yupo. Al-iman fi rububiyatihi, na kuamini kwamba Allah ndiye muumbaji. Wal-iman bi uluhiyatihi, na kuamini kwamba Allah tabaraka wa taala ndiye peke yake anayestahiki kuabudiwa katika mgongo huu wa ardhi. Wa al-iman bi asma'ihi wa sifatihi, na kuamini majina mazuri ya Allah na sifa nzuri za Allah subhanahu wa ta'ala. Wal iman bi yawmil akhir, na imani ya siku ya mwisho. Qala Ibn Jarir alayhi rahmatullah, sumiya yawmil akhir, imeitwa siku ya mwisho, Li'annahu la yawmu ba'da, hakuna siku nyingine. Ndio maana ikaitwa siku ya mwisho. Kwa kila Muislamu anatakiwa amakinike katika moyo wake na aitakidi kwamba siku ya Kiyama ni siku ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ataweka mizani ya matendo ya kuwapimia waja wake. Kuamini siku ya mwisho, albahthi wan nushur, kuamini malaika na kuamini vitabu na kuamini mitume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huyu ndio yule ambaye anaanza kuingia kwenye wasia wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa ata mala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama wal masakin wabnu sabil wasailina wa fi riqab. Na akatoa mali ile ambayo anaoipenda kwa nafsi yake, akatoa mali akaona katika dhati ya nafsi yake kile alichoruzukiwa na Mola wake, kukitumia mali ile kwa kuwapa jamaa zake wa karibu, watu wanaomzunguka katika familia, watu wake wa karibu, waliyatama walmasakin. Vile vile akawapa mali ile masikini, mayatima, mafukara, akawa anaona kwamba wana haki ya kuweza kuwasaidia, bali akawasaidia wapita njia. Haitoshi, yule ambaye alishikamana na wasia akatoa mali, wasailin, hata yule anayemwijia mwenye kuomba anampa, haoni tabu anapoijiwa na mtu mwenye shida, moyo wake unakuwa umesalimika, anahisi kwamba yule amekuja kwake ni mtihani kwake, amepewa na Allah. Wasailin wa fi riqab, na wale ambao watumwa wanaohitaji wakombolewe, wafungwa, akahisi kwamba Allah amewapa mtihani. Si kila anayefungwa amefanya makosa, kuna watu wanafungwa kwa udhalimu, kwa dhulma, akajua kwamba wana haki ya kuweza kuwasaidia, akatoa mali anayoipenda, akajua kuna watu wanaostahiki mafungu haya. Wa aqama as-sala wa ata az-zaka, akasimamisha swala kwa uhakika wake, swala inavyotakiwa isimamishwe, haswali anavyotaka matamanio yake, anaswali kulingana na sheria jinsi inavyotaka. Akatoa zaka, akajua kwamba katika mali aliyoruzukiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala hawezi akaitumia katika njia ya udhalim, akajua ndani ya mali ile kuna haki wanaostahiki mafukara. Anaogopa kula mali ile, anaona kwamba atakula mali ya dhulma, anakwenda kuwapelekea mafukara, anakwenda kuwapa watu, kuwasaidia. Akatoa zaka. Wa aqamu sala wa atu zaka walmufuna biahdihim idha ahadu, na wale ambao wanaotekeleza ahadi zao pindi wanavotoa ahadi. Wasabirina fil ba'sa'in wa dharra'in wa hina alba's, wale walioshikamana na wasia wa kweli kweli ni wale ambao wanaokuwa na subira, wanaosifika na sifa ya subra, wanavumilia pindi ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala anawapa mtihani, anapowapa mitihani wanajua kwa mitihani yote hii inatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anavumilia wakati wa ufakiri, halalamiki kwa nafsi yake, haendi kwa mganga kupiga ramli, anaridhika na hali aliyopangiwa na Mola wake. Na pindi ambapo anapata mitihani, maradhi, anajua maradhi haya yameletwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwa ni mtihani kwake yeye. Wa hina albas, hata wakati wa vita, wakati wa tabu, mitihani, wanavumilia. Ulaika alladhina sadaqu, hao waliosifika na sifa hizi, hao ndio wamesema kweli. Wa ulaika humul muttaqun, hao ndio wacha Mungu wa kweli. Wasia wa kwanza ndugu zangu katika imani ni Muislamu kukimbia na kushikamana na wasia kama huu. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam hakuondoka katika ulimwengu ila Aliwahusia usia ule aliohusia Allah subhanahu wa ta'ala, usia wa mtu kufaulu, kushikamana na muongozo ili afaulu katika maisha ya ulimwengu. Rawa al-Imam Tirmidhi alayhi rahmatullah min hadithi Irbadh ibn Sariya Abu Najih. Mtume sallallahu alayhi wasallam, huyu sahaba anamnukuu Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, wa'adhana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mau'izatan baligha, alituhusia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam mawaidha yaliyokuwa baligha, yenye kutisha, yaliyokuwa hayana kikomo ndani yake. Wajilat minha alqulub wa dharafat minha aluyun, nyoyo zikaingiwa na hofu, macho yakaanza kudondokwa na machozi. Masahaba waliohisi ujumbe ulikuwa unatisha, ujumbe ule waliopewa na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wakahisi ujumbe kama huu ni mzito, wanamwambia ya Rasulullah, kaannaha mau'izatun muwaddi'a fa usina, inaonekana mawaidha haya ni mawaidha ya kuagana, tukitoka hapa tena tunafarikiana, huenda ndio unaaga dunia unaondoka. Hebu tupe wasia, lau kama wasia ule utatuambia utakuwa ni sababu ya kufaulu sisi. Tuambie ni usia gani ya Rasulullah? Qala usikum bitaqwallah, na wausieni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, wasami'i wat-ta'a, na kumsikiliza kiongozi na kumtii. Wa in ta'ammara alaykum 'abdun habashi, hata kama kiongozi yule atakuwa ni mtumwa, msikilizeni na mtii. Wa innahu man yaishu minkum, na yote atakayopewa umri na Mola wake, fasayara ikhtilafan kathira, ataona mambo yaliyokuwa mengi na mengi na mengi katika dini. Fa alaykum bisunnati, ili muwe mwenye kusalimika juu yenu kujilazimisha na mwenendo wangu mimi, wa sunnati alkhulafai rashidin almahdiyin adhu alaiha bin nawajid, na sunna za makhalifa wangu waliokuwa waongofu zishikeni, wataokuja kwa uadilifu zishikeni kwa magego sawa sawa. Wa iyakum wa muhdathati al-umur, jiepusheni na mambo yenye kuzuliwa katika dini. Fa inna kulla bid'atin dalala, kila linalozuliwa katika dini ni upotevu. Mtume sallallahu alayhi wasallam, huu ni wasia ndugu zangu katika imani unaohusiana na wasia wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, miongoni mwa wasia alituambia Allah subhanahu wa ta'ala, anatuambia Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anasema qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsanan wala taqtulu awladakum min imlaq nahnu narzuqukum wa iyyahum wala taqrabu al fawahisha ma dhahara minha wa ma batan wala taqtulu nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq dhalikum wasakum bi la'allakum ta'qilun. Allah anatuhusia, laiti umma wa Kiislamu ungeshikamana wasia kama huu. Allah anatuambia qul, sema ewe Muhammad, kuambia umma wako iwe sababu ya kufaulu hawa, njooni niwaambieni yale ambayo aliyotaka Allah subhanahu wa ta'ala, aliyokuwa amekuteremshieni Mola wenu. Msimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala kwa chochote. Ikiwa yeye Allah ndiye ambaye aliyekuumbeni, na yeye ndiye anayekuruzukuni, na yeye ndiye anayekuendesheni mambo yenu, kwa nini mumshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala? Rejeeni kwa Allah. Shirki ni jambo lilokuwa baya. Shirki ni jambo linalomwangamiza Muislamu. Allah hasamei dhambi ya ushirikina maadamu mtu yule amekufa katika dhambi kama ile. Dhalikum wasakum bi, huu ni wasia Allah anakupeni. Allah anasema msimshirikishe, kwa sababu madhara yake ni makubwa. Ni mtu kudumu katika moto wa Jahannam, iyadhan billah. Anakuwa ni mushrik, anakufa, anaingia katika moto wa Jahannam, anaishi milele na milele. Umetoka umekwenda kupiga ramli, Allah anakuhitimisha kupiga kwako ramli kabla hujatubia, unaingia katika moto wa Jahannam, unaishi milele na milele. Uta kwenye hali ya namna gani? Umekwenda kupiga ramli kwa sababu tu biashara yako haiendi. Kwa kuishi miaka 5 6 katika maisha ya ulimwengu, Allah anakuhitimisha katika jambo hili, unaishi milele na milele katika moto wa Jahannam.
Dhalikum wasakum bi la'allakum ta'qilun. Huu ni wasia Allah nakupeni ili muweze kuzinduka, mpate akili. Wabil walidaini ihsanan, Allah nakupeni wasia kuwafanyia ihsani wazazi wawili, baba na mama, kuwafanyia ihsani. Allah anakuruzuku, anakupa pumzi, anakupa afya, unaruzukiwa, unajaaliwa kupata wazazi wawili ambao ni sababu kubwa sana ya kupeleka katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Leo hujali wazazi wako, hujui wanakula nini, hujui wanaishi nini, hujui, hujui, hujui. Utamjibu nini Allah subhanahu wa ta'ala? Dhalikum wasakum bi la'allakum ta'qilun. Huu ndio wasia Allah nakupeni ili mpate kuwa na akili. Unapomwasi wazazi ni sababu ya kuingia motoni. Angalia walivyokulea kwa tabu. Baba amejinyima school, baba amejinyima mangapi kwa ajili yako wewe? Baba amejinyima mangapi? Ametukanwa, amesengenywa, amedhulumiwa, ametukanwa, amefanyiwa madhila na madhila. Lengo anajinyima mwanae asome, afikie daraja la kuweza kusoma, sawa elimu ya kisheria au elimu ya kisekula. Anajinyima mangapi? Mlo watu wanakula mlo mmoja, mtoto wako asome. Mama ni tabu ngapi alizozipata? Allah peke yake anatuelezea shida za mwanamke. Hamalat ummuhu kurhana wa wada'atuhu kurha, mama ameichukua mimba kwa tabu na akamzaa kwa tabu. Allah anatuambia mama zetu wameshika mimba kwa tabu, udhaifu mkubwa umewapata. Si hivyo tu kushika mimba, lakini familia ngapi ziligombana, familia ngapi ziliachana, familia ngapi ziligombana kwa sababu ya talaka wakati kina mama waliposhika ujauzito. Wako wanawake wangapi walitoa mimba zao? Leo Allah akakujalia una mama, una baba, leo unawafanyia mchezo. Abu Huraira radhiyallahu anhu, sahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, aliyepokea maneno tuliyopokea katika kinywa cha Abu Huraira radhiyallahu anhu yaliotufikia kwetu sisi kama mafundisho katika umma huu, ambaye ndiye sahaba anayeongoza katika hadithi za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ihsani aliyokuwa anamfanyia mama yake, wallahi kana la yakhruju min baiti, hatoki ndani ya nyumba. Abu Huraira radhiyallahu anhu kana idha arada an yakhruj yaqifu ala babi ummihi, anapotoka anasimama katika mlango mama yake, anagonga mlango, assalamu alaikum ya ummah, amani na rehma na amani ziwe juu yako mama yangu. Mama anamjibu wa alayka assalam wa rahmatullahi wa barakatuh ya waladi, rehma na amani na baraka za Allah ziwe juu yako ewe kijana wangu, mwanangu. Abu Hurairah anasema rahimakillah, Allah kurehemu, rabbaitini saghira, umenilea nikiwa mdogo mpaka unanifikisha hali hii. Mama anamjibu Abu Huraira, rahimakallah ya Abu Huraira, Allah kurehemu ewe Abu Huraira, Allah kurehemu ewe Abu Huraira, na wewe vile vile Abu Huraira unaniangalia nikiwa mimi mtu mzima. Hatosheki kwamba alikuwa ni mtu mwenye hadithi nyingi, alibashiriwa pepo, alikuwa kadha wa kadha wa kadha. Dhalikum wasakum bi la'allakum ta'qilun, huu ndio wasia Allah nakupeni ili mpate kuzinduka. Allah anaendelea kusema wala taqtulu auladakum min imlaq, msiwaue watoto wenu jamani, msiogope kuzaa jamani, msiingiliwe na fikra za kikafiri mkawaua watoto wenu kwa kuchelea umasikini. Wako wangapi Waislamu wanaogopa kuzaa kwa sababu tu anaona kwamba maisha yamekuwa ni magumu. Allah anasema msiwaue watoto wenu kwa kuchelea ufakiri. Nahnu naruzukukum wa iyahum, sisi ndio tunawaruzuku hawa watoto na nyinyi vile vile. Riziki zenu haziji kwa akili zenu wala ujanja wenu. Kama tutakavyowaruzuku nyinyi ndivyo tutakavyowaruzuki hawa watoto. Dhalikum wasakum bi la'allakum ta'qilun, huu ndio wasia Allah anakupeni ili mpate kuzinduka. Wala taqrabu alfawahisha ma dhahara minha ma batan, wala msikurubie mambo yaliyokuwa machafu na machafu, mambo machafu ya zinaa, miziki, yote yaliyokuwa machafu, yaliyokuwa ya dhahiri na yaliyokuwa yamefichikana. Wako Waislamu wangapi leo Ndoa zao zimekuwa mwezi wa Shaaban, baada ya Shaaban wameachana. Ndoa ngapi? Malengo hayakuwa mazuri, nia hazikuwa ni nzuri. Ziko nyumba ngapi za Kiislamu zinaishi katika maisha ya uchafu? Nyumba ngapi? Huu ni wasia. Allah anasema dhalikum wasakum bi la'allakum taqilun. Huu ndio wasia jamani, anawapeni Allah ili mpate kuzinduka. Ishini maisha ya Kiislamu, maisha ambayo tunaishi yawe maisha anayotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Wala taqtulu nafsa allati harrama Allah illa bilhaq, msiue nafsi, msiue nafsi kwa dhulma ila ile ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alihukumia nafsi ile iuawe. Ndugu zangu katika imani, wako Waislamu wangapi wanapigana katika njia za batil, wanauawa, wanauliwa katika njia za batil. Muislamu anaenda kupigana, anaenda kuuawa katika njia ambazo za batil. Wako wangapi? Watu wanagombania mambo ambayo mpaka inafika mahala wanapigana, wanauana. Subhanallah. Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi ya Abdullah ibn Amr ibn As inda Tirmidhi wa ghayruhu, la zawali dunya ahwanu ala Allah min safiki damu mri'i muslim, kuondoka kwa ulimwengu na vilivyomo vina nafuu mno mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuliko damu ya Muislamu inayomwagika. Utamjibu nini Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa ndio sababu ya kuwa ni mtu wa fitna kueneza ili damu za Waislamu ziwe zenye kumwagika? Angalia leo katika nchi za Kiislamu, angalia Misri, angalia Syria, angalia, angalia, angalia. Wa fi anfusikum afala tubsirun, kwa nafsi zenu wenyewe mnaona wako Waislamu wangapi wanauawa, lakini kuuawa kwenyewe inakuwa sio sababu ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Dhalikum wasakum bi la'allakum taqilun, huu ni wasia Allah anakupeni ili nyinyi muweze kuzinduka. Wala taqrabu mala al-yatimi illa billati hiya ahsan hatta yablugh ashudda. Allah anaendelea kutuambia, Allah anaendelea kutukumbusha, Allah anaendelea kutupa wasia, wala msiikurubie mali ya mayatima ila kwa njia iliyokuwa nzuri, mpaka wakifikia makamo ya baligh wakabidhini mali zao. Wako Waislamu wangapi wanakula mali za mayatima? Wako wangapi wanaodhulumu haki za mayatima? Usidhani unakula pilao na biliani na ugali, kumbe unakula moto wa jahannam, iyadhan billah. Usimwone yatima ukaona mnyonge ukala mali yake. Allah anasema dhalikum wasakum bi la'allakum tadhakkarun. Jamani, huu ni wasia wa Allah ili muweze kukumbuka adhabu ya Allah. Innal ladhina yakuluna amwala al-yatama dhulman innama yakuluna fi butunihim nara, wale wenye kula mali za mayatima kwa hakika wanakula moto katika matumbo yao. Dhalikum wasakum bi la'allakum tadhakkarun, huu ndo wasia Allah anakupeni ili muweze kukumbuka. Allah anasema wa awfu al-kayla wal mizana bil qist. Jamani, wasia wa Allah, wasia wa Allah, pimeni, msiwe mnafanya ghishi katika mizani na mapishi kwenye vipimo vyenu. Uzeni kulingana na ukweli, muweni waadilifu, msiibe mizani wala mapishi. Ni dhulma, ni jambo la kuangamiza hili. Allah aliwatumia mitume waliopita, kaumu zilizopita, Allah aliwapekea mitume, kazi yao tu ilikuwa kuwakumbusha watu, jamani msiibe mizani, jamani msiibe mapishi haya. Walivyokengeuka na hivyo, Allah akaleta adhabu, Allah akaleta adhabu. Huu ni wasia Allah anatupa. Wako Waislamu wangapi? Anauza nguo, anaambia kitambaa hiki labda kinatoka sehemu fulani, au nguo hii inatoka sehemu fulani, kumbe inatoka sehemu nyingine. Simu hii inatoka sehemu fulani, kumbe simu inatoka sehemu nyingine. Imekufikia kila kitu muzawar, kila kitu imekuwa ni feki. Dhalikum wasakum bi la'allakum tadhakkarun. Huu ni wasia Allah anasema, la yukallifu Allahu nafsan illa us'aha, lakini Allah haikalifishi nafsi ila kwa jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala alokuwa amelijalia nafsi ile. Wa idha qultum fa'dilu walau kana dha qurba, mnaposema, mnapotamka matamshi, mnapozungumza maneno yenu, kuweni waadilifu lile unaolitamka.
Usende kinyume ukapindisha haki kwa sababu tu labda yule ni jamaa yako. Simama kwenye uadilifu. Dhalikum wasakum bi la'allakum tadhakkarun. Huu ndio wasia Allah anakupeni ili mpate kukumbuka, mpate kuonyeka. Angalia masala ya uchamungu, Allah kaambatanisha moja katika wasila turshidu almar'a ila taqwa al-adl, njia inayomfikisha mtu kwenda katika uchamungu ni uadilifu. Allah aliposema ya ayyuhalladhina amanu kunu qawamina bilqisti shuhada lillah, kuweni enyi mliomwamini Allah, kuweni wasimamizi wa kupitisha haki kwa uadilifu kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya Allah. Usimwangalie jamaa yako, usimwangalie rafiki yako, usimwangalie mtu wako, kuwa simama kwa uadilifu. Allah anasema wala yajrimannakum shana'anun qaumin ala alla ta'dilu, kuchukiana kwenu kusikupelekeeni kutokufanyiana uadilifu. Usimchukie mtu kapindisha haki. I'dilu huwa aqrabu littaqwa, fanyeni uadilifu. Kufanya uadilifu kunampelekea mtu akawa katika uchamungu. Usiwe muongo. Mambo mengi ya Waislamu tunafeli kwa sababu ndimi zetu ni mbaya. Allah amesema ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida, enyi mliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala, mcheni Mola wenu, muogopeni Mola wenu, semeni maneno yaliyokuwa ya sawa. Ndimi ngapi za Waislamu zinawasengenya Waislamu wenzao? Wako wangapi Waislamu hawajasalimika na ndimi za Waislamu wenzao? Wanasalimika Mayahudi na Manasara, lakini Muislamu mwenzie hasalimiki na ulimi wake. Alivyoulizwa Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, anasema akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, almuslim, Muislamu wa kweli ambaye anayejua nini maana ya Uislamu, alislam alistislamu lillahi bitawhidi walinqiyadu lahu bitaa walkhulus walbara'atu min ash-shirk wa ahli. Hao ndio Waislamu waliojua Uislamu. Alivyoulizwa Abdullah ibn Mas'ud akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam anataja sifa ya Muislamu wa kweli, akasema almuslim, Muislamu wa kweli, man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Muislamu wa kweli ni yule ambaye wamesalimika Waislamu wenzie kutokana na shari ya ulimi wake na mkono wake. Wa idha qultum fa'dilu walau kana dha qurba, mnaposema semeni maneno ya haki, maneno ya sawa. Huu ni wasia Allah anawaambia, dhalikum wasakum bi la'allakum tadhakkarun. Jamani, huu ni wasia anakupeni Mola wenu ili mpate kukumbuka, mpate kuonyeka, mpate kujua siku ya kiyama mizani ya mema na mabaya ipo mbele yetu. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, Allah anaendelea kutuambia katika wasia, wa biahdillah ufu. Na jamani, ahadi ya Allah tekelezeni. Sote tumepeana ahadi na Allah ya kumwabudu yeye. Je, tunatekeleza ahadi kama hii? Tutakuja kuulizwa ahadi baina yetu na Mola wetu. Alam ahdi ilaikum ya bani Adam alla ta'budu shaitan, hatukupeana ahadi na nyinyi watoto wa Adam, msimwabudu shaitan. Innahu aduwwun mubin, innahu lakum aduwwun mubin, shaitani kwa nyinyi ni adui aliyekuwa dhahir, niabuduni mimi. Allah sema wa anibuduni hadha siratin mustaqim, niabuduni mimi, hii ndio njia iliyokuwa imenyoka. Acheni na njia za shaitani, fateni mwongozo uliokuwa sawa. Sifa ya shaitani, walaqad adalla minkum jibilan kathira, aliwapoteza umma kabla yenu, khalqan kathira, watu waliokuwa wengi sana, wengi sana, wengi. Hivi hili hamwezi mkalijua maonyo kama haya? Dhalikum wasakum bi la'allakum tadhakkarun, huu ni wasia Allah nakupeni ili mpate kukumbuka. Allah anasema wa anna hadha sirati mustaqima, wasia huu, na hii ndio njia iliyokuwa imenyooka. Hii njia iliyokuwa imenyooka. Allah anasema wa anna hadha sirati mustaqim, hii njia yangu imenyooka jamani. Allah anasema Fattabi'uhu, ifateni njia hii iliyokuwa imenyoka. Wala tattabi'u subul, msifate njia za pembeni nyingi. Fatafarraqa bikum an sabili, zikakweni kutoeni. Mnapofuata njia za pembeni pembeni mkaacha njia ya Allah, inapelekea mkapotea katika njia ya Allah. Fatafarrakum bikum an sabili, ikawapelekeeni mkatofautiana na njia yangu. Dhalikum wasakum bi, huu ndo wasia. Allah anatuambia huu ndo wasia, la'allakum tattaqun, ili mpate kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Tunafunga, tunasimama qiyamul laili na sadaka na mengineo mengi yanafanyika, lakini ili kufikia kwenye lengo alituambia Allah ni hizi sifa za wasia wake. Vile vile kwa kumalizia, Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ametupa wasia. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika wasia alituambia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, istausu binisai khaira, na wahusieni kuwafanyia kina mama kheri. Mtume sallallahu alayhi wasallam kabla hajafa anataja maneno haya katika uwanja wa Arafa, anarudia katika uwanja wa Mina maneno haya, istausu binisai khaira, na wahusieni kuwafanyia ihsani wanawake. Ni madhaifu hawa viumbe. Wako Waislamu wangapi? Tunaswali, tunafunga, tunahiji, tunafanya, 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 lakini wallahi nyoyo zetu ni mbaya mbele ya wake zetu. Wako wangapi? Alivyoulizwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ayyul, Mtume asema khairukum khairukum li ahli, mbora wenu, mbora wenu kwenye jamii, mbora wenu mbele yenu ni yule ambaye ni mbora kwanza kwenye familia yake. Huwezi kuwa bora nje, ndani wewe umeoza, haiwezekani. Khairukum khairukum li ahli, mbora wenu ni yule ambaye ni mbora kwa wake zake, kwa watoto wake, kwa jamaa zake. Huyu ndo mbora. Khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli, na mimi ni mbora wenu kwa familia yangu. Istausu binisai khaira. Jamani, wasia wa Mtume Muhammad, tuwafanyie ihsani wanawake. Ndugu zangu katika imani, Ramadhani ni ya mwisho, hakuna Ijumaa hii ni Ijumaa ya mwisho, hakutokuwa na Ijumaa nyingine katika mwezi wa Ramadhani huu. Allahumma kwa wale watakaojaliwa kuwa hai miaka inayokuja. Tushikamane na wasia hizi ili sababu ya kufaulu. Ndugu zangu katika imani, wabora wetu ni wale ambao wanakuwa ni wabora katika upande wa watu wao. Yusikumullahu fi auladikum, Allah nawahusieni kuhusu watoto wenu. Watoto wenu Allah anawapeni wasia, watoto wenu fanyeni uadilifu kwa watoto wenu, waangalieni watoto wenu, kuweni na insafu, uadilifu, waje wafanye ibada, wasome mafundisho ya Allah, wajue mafundisho ya Mtume, waelewe, waachane na fikra kinyume na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, wapeni akida iliyokuwa sawa. Huu ndo wasia wa Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin, Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din. Allahumma ati anfusana taqwaha wa zakkiha anta khayru man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina وهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وذرياتنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم طهر المسجد الأقصى من اليهود الغاصبين وأخرجهم منهم أذلة صاغرين. اللهم انصر المجاهدين في سبيلك في كل مكان. اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم إنهم حفاة فاحملهم وعراة فاقسهم وجعاء فأشبعهم يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين.
يا طالب الحق والخيرات والنور، يا من يفتش عن هدي وتبصير، يا من يفتش عن هدي وتبصير.